Dola 500,000. Walukuga. Dola laki ngapi?
Kama kuna msanii yoyote ambaye ana vieni vyake aje na sonara wake na challenge yake tuje tupime hapa.
Ana vyeni vyake.
Kwanza juzi Diva akaandika saa yangu dola eti milioni 10, sasa milioni 80 dola 32,000 ile.
Ipi? Ile aliposti milioni 80 saa.
32,000, milioni 80 kwa rate ya
Bigi Lukuga. Zenji boy.
Naelekea tunaelekea.
Tunaelekea.
Tuelekee.
Ngoja mwombe dereva pale ashuke na twende pamoja. Poa poa poa. Yaani talatala ndio umetia vyeni vyote.
Nimevaa sendo mimi nimevaa sendo tu.
Diamond anaenda talatala tu Dodoma.
Hiyo ni tala.
Hivi vyeni hivi kama vile uko na
Hiyo ni tala.
Tu sendo tu na
Ndio umebeba mpaka ule mti.
Onesmo leo kazi anayo leo. Bigi.
Na mti.
Bane. Bane, Onesmo kazi anayo kulinda hizo. Onesmo kazi unayo leo kulinda vyeni vya Bigi. Hivi anaenda navyo talatala.
Vinalindwa. Alafu talatala sio sehemu kubwa ya kusema nitashindwa kulinda hivyo vyeni. Ni kama sebleni, yaani ni kama seble, yaani ina maana ni sehemu husika.
Jamani, jamani. Diamond anapenda sikuachia wafanyakazi wake kwenye mitihani.
Yes, hiyo ilikuwa ni siku ya jana wakati wanajiandaa kuelekea Dodoma pale kwenye mkutano mkubwa kabisa wa CCM ambapo atakuwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwepo pale. Sasa kwa siku ya jana jamaa kabla ya kuondoka, umeona vyene ambavyo alikuwa amevalia kuonyesha kwamba yeye ni msanii ambaye yuko very expensive. Yaani ni msanii ambaye hata kumlinda inakuhitaji pia shughuli kubwa sana. So ndo maana utakumbuka kwa mwaka jana Onesmo pia aliweza kuzawadiwa gari na bosi wake, namzungumzia Diamond, kwa ulinzi mzuri ambao alikuwa anamlinda. Sasa hiyo sio kubwa zaidi. Tunafahamu sasa hivi mahusiano ya Nasibu Abdul pamoja na tunamzungumzia Queen au Malkia wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Zuchu. Kwa sasa hivi bana ni kama hayako vizuri by the way. Sasa wakati huu wa mahusiano yao yakiwa sio mazuri bana, katika performance pia ambayo aliweza kuifanya Diamond kwa siku ya jana kwenye moja kati ya kumbi za starehe, unaweza kusema club kubwa jijini Dodoma pale, aliweza kumuimbia Zuchu. Moja kati ya mambo ambayo aliweza kumuimbia, alimwambia kwamba amemisi sana kwenda nyumbani. Yaani maana yake amemisi kuonana na mpenzi wake wakiwa nyumbani, wakiwa wanapiga story na maisha mengine pia akiwa yanaendelea. Hii ni shairi kabisa kwamba kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huenda sio kitu cha kweli. Huenda labda kuna kitu ambacho kilikuwa kinatengenezwa kama alivyokuwa anasema DC wa Instagram, namzungumzia Mwijaku, alikuwa anasema kwamba hii ni project inakuja na hizo ni kiki tu, hakuna kitu ambacho labda ni kikubwa ambacho kinakuja. Not ni kwamba ni kiki, wanatengeneza kiki na mwisho wa siku waweze kupata tension na waweze kuachilia kama ni project yao kama ni nini, lakini haijawa hivyo mpaka sasa hivi. Lakini tutakumbuka sisi ambacho tunakifahamu na tunakiona ni kwamba tunafahamu sasa hivi wametofautiana kidogo, lakini wakiwa sawa tutafahamu tu. Lakini bwana Mondi mwenyewe akamwambia kwamba amemisi kwenda nyumbani. Hebu sikiliza moja kati ya nyimbo ambao walikuwa wanaimba kwa siku ya jana wakiwa club pale Dodoma.
Imba sasa, imba live Diamond. Imba live. Live. Imba live.
Siku nyingi kwenda move out away, nimechoka kupoteza tena, nina siku nyingi kwenda home, I am missing my lady.